Asifiwe na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Basi leo ni siku nyingine mzuri, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na kibali chake ambayo Mungu amenipa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Akemes. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Witt ambayo niko naye kihuduma. Napenda kushukuru ndugu jamaa na marafiki wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Tanzania mikoa yote, walioko bara la Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika, walioko bara la Ulaya na dunia mzima kwa ujumla. Wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi kwa siku ya leo nataka nizungumzie ujumbe ambao Mungu amenipa. Ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa pili, Mungu alikuwa ndio amenipa hiyo ujumbe. Akarudia tena tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023. Ndipo kuna ujumbe ambao alikuwa Mungu amenipa juu ya taifa la Tanzania. Ilikuwa ni kuhusu Wizara wa Afya. Niliona furugu ilikuwa imetokea kwenye Wizara wa Afya, na walikuwa ambao walikuwa wanahusika ni hiyo kwenye hiyo furugu. Nilikuwa nimeona hiyo furugu kwenye mahospitali, alafu wakiwepo kuna wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Nikaona katika zile furugu mafaili ilikuwa vikifutwa vikiletwa, nikiona majina la waziri wa afya Ummy Mwalimu ikiwa inafutwa. Yaani ilikuwa kuna furugu nilikuwa nimeiona imetokea ndani ya Wizara wa Afya, na walikuwa wako wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na madaktari walikuwepo, na nilikuwa naona yani hao wote wanaohusika na Wizara wa Afya nilikuwa niliona pale katika hiyo furugu, yani ilikuwa kama hakuna maelewano. Ndipo nikaona hiyo jina la waziri wa afya ilikuwa wakifuta kwenye mafaili, wakifuta kwenye mafaili. Ndipo Mungu akaniambia neno hili, akaniambia nisungumzie hili neno kwenye kitabu cha Methali 18:18. Biblia inasema kura ukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Kura ukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Kwa hiyo Biblia inazungumzia hapo kwamba kura ukata, kura hukomesha mashindano, ukataa maneno ya wakuu. Kwa hiyo Mungu wakati akiwa alikuwa ananiambia hiyo ujumbe, ndipo akaniambia hao kama hao wakuu wa mikoa, kama wakuu wa wilaya, ingekuwa inapaswa wawe ni watu ambao wanachaguliwa kwa kura. Wanachaguliwa kwa kura. Mtu ambaye huwa anachaguliwa kwa kura au wananchi ndio wanaochagua, inakuwa yule mtu lazima alinde kwanza kile, kwa sababu ni wamechaguliwa na wahusika ambao ndio wanahitaji hizo huduma. Ndipo ndio maana Mungu anasema hapa, kura ukomesha mashindano, ukata maneno ya wakuu. Yaani nakata maneno ya wakuu. Kwa hiyo hakuna maneno, hakuna mashindano. Kwa hiyo ndipo Mungu akanipa hiyo ujumbe na niweze kuambia serikali ya Tanzania hii mchakato hapo, natakiwa msikilize ujumbe huu, sikiliza ujumbe huu. Swala la wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya inapaswa wawe ni watu ambayo wanachaguliwa kwa kura, ndipo ndio hizo mashindano vitakoma, itakomeshwa kabisa na kura itakomeshwa kabisa, kwa sababu unaweza hata ikawekwa kiongozi mwingine, mtu mwingine ambayo hana hiyo kabisa hiyo uchungu, hana hiyo kabisa ile nia ya kuweza kuhudumia watu kwa upendo au kwa nia au kutoka ndani. Ndio maana Biblia inazungumzia, yani hili neno Mungu amenigusa sana naposema kura ukomesha mashindano, ukata maneno ya wakuu, inakata maneno ya wakuu, inakata. Kwa hiyo hakuna tena maneno ya chini chini, hakuna tena maneno ya chini chini, inakata maneno ya wakuu. Kwa hiyo mwenye sikio kama serikali ya Tanzania, sikia ujumbe huu, watu wote sikia ujumbe huu, Wizara wa Afya sikia neno hili, mjirekebishe, muangalie njia sahihi kwamba tunawezaje kuwahudumia watu katika jina la Yesu Kristo. Mwenye sikio nasikia neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, amen.